Ulipoanza siku ya kwanza ulikuwa na kusudi kuu, siku ya pili ikapita, tazama siku hii ni ya tatu, na Jehova, kuna mambo makubwa ambayo Bwana umeweza kutenda katika eneo hili. Bwana, kuna alama ya utumishi ambayo Bwana umeweka mahali hapa. Basi Jehova Nisi, tunapoahirisha mkutano wa leo, tunasema kwamba ile mbegu ambayo imepandwa hapa ikaanza kumea kuanzia sasa. Ile roho ambayo imepandwa hapa ya kufanya uinjilisti, Yesu, ikaanza kumea kuanzia sasa. Yesu, usiache shetani aje akapanda magugu tena, maana Bwana mbegu yako imepandwa hapa. Basi kama watumishi wako vile walivyosimama hapa na kupanda mbegu yako, ninasema kwamba ukakutana na kila mmoja ambaye amehudhuria mkutano huu, kisha ukambariki sawasawa na matendo yake, ukabariki kila mmoja. Kuna waimbaji ambao walisimama hapa katika mkutano huu, kuna wale ambao ni waombezi waliojinyima wakasimama kwa niaba ya mkutano huu. Kuna watumishi kutoka sehemu mbalimbali waliojitolea na kukuja na kusimama katika eneo hili na kutangaza habari njema. Basi Baba kawabariki, Yesu kawabariki, Yesu kawabariki. Kuna watu ambao wamefunga biashara zao ni kwa sababu ya Injili. Bwana ukawabariki, kutana nao, kutana nao. Kuna watu ambao walifunga kazi zao ni kwa ajili ya siku kama hii, ni kwa ajili ya siku kama ya jana, ni kwa ajili ya siku ambayo iliyopita. Kutana nao ukawabariki, usiwaache Bwana. Mkutano huu Jehova Nisi, kilichosalia ni ushuhuda kwamba Bwana umeshatenda. Waliokuwa wanyonge Bwana umeshawainua, waliokuwa wagonjwa Bwana umeshawaponya kwa utukufu wako. Bariki kila mmoja, hata watoto ambao wamewasilisha mahali hapa Bwana ukawaangalie na ukaweza kuwabariki. Tunapoachana mahali hapa Bwana, tunaachana kimwili, lakini kiroho Bwana, wingu lako likatufunike, maana Bwana ameshatenda. Barabarani naomba usalama Baba, ukatulinde na ukatutunze tunapotoka hapa. Amani ya Bwana ikawe juu ya kila mmoja. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Basi hiyo ndio mwisho wa mkutano wa mahali hapa, na hivyo ndivyo Bwana alivyopanga kwa ajili ya hii kiwanja. Mungu akubariki unapoendelea na kazi zako. Karibu sana kanisani tena kwa mara nyingine, na kukaribisha tu. Ama uingie pale kwenye mtandao zetu za YouTube channel, just search Believe and Obey the Only True God, ukaweze kubarikiwa mahali pale. Ninaamini utakapoingia mahali pale hautatoka bure. Kwa hivyo karibu tu hata pale kanisani Miango Stage, ukitumia zile namba ambazo nilipeana, zile nambari za simu ukitumia, utapatana na mtumishi wa Mungu ambaye atakuelekeza mpaka kanisani. Bwana awatende mema wakaji wa Kirima hii junction, Bwana awabariki sana. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Mbarikiwe sana. Tukuje pamoja ili tukaweze kuanza kujipanga pamoja tafadhali.